Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba leo tumepata fursa ya kuzungumza na Watanzania wenzetu wote kwa kupitia wananchi wa Kawe, mustakabali wa nchi yetu. Hotuba yangu itakuwa fupi sana, isiyozidi dakika 20, ambayo inakusudia kuliandaa taifa kwa mabadiliko makubwa yatakayotokea ndani ya nchi yetu mwezi wa 10 mwaka 2015. Ndugu wa Tanzania wa Dar es Salaam, mwaka huu tunakwenda kuwa na uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani, wawakilishi wa Zanzibar na rais wa Zanzibar. Ni kipindi ambacho matamanio ya Mwalimu Nyerere yanakwenda kutimia. Wakati wa siku za mwisho za uhai wa Mwalimu, Mwalimu alisema maneno yafuatayo: Watanzania wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Sasa wakati wa kuyatafuta nje ya CCM umefika, na Watanzania wanategemea mabadiliko haya yaletwe na Chadema kwa kushirikiana na CUF, kwa kushirikiana na NCCR Mageuzi, kwa kushirikiana na NLD na hata Watanzania wengine wote wasio na vyama lakini wenye mapenzi mema na nchi yao chini ya mwavuli wa UKAWA. Kwa ndugu zangu wananchi wa Kawe, ni lazima taifa lijiandae. Nimezunguka nchi hii sana. Ni kweli sijahutubia mikutano mingi katika jimbo la Kawe, lakini nimepita wilaya zote za nchi yetu. Watanzania wana sababu ya kuyataka mabadiliko. Watanzania wana uwezo wa kuyaleta mabadiliko. Watanzania wako tayari kuyaleta mabadiliko. Na ndugu zangu, utayari huu wa Watanzania hauwapi amani sana wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wamekuwa wanalibabaisha taifa hasa kupitia mfumo wa uandikishaji wapiga kura, mfumo wa BVR. Jana nilikuwa nakagua vituo vya kuandikisha wapiga kura kule Mbeya, Mbeya mjini, kwenye kata ya Ulole. Juzi nilikuwa Kyela. Kabla ya Kyela nilikuwa wilaya ya Rungwe, Tukuyu na maeneo ya Kiwira. Watanzania wana kiu ya mabadiliko. Wanalala kwenye vituo vya kupiga kura siku tatu kwa sababu mashine za kupigia za kuandikisha hazitoshi, vituo havitoshi. Wanalala siku tatu kwa sababu wamejazwa hofu na serikali kwamba wataandikisha watu kwa siku 7. Naomba kwa kupitia mkutano huu nimshauri sana mzee wangu Lubuva na tume yake ya uchaguzi. Hii lawama utakayoipata mzee Lubuva, CCM hawatakuwa na wewe kukutetea, wanakutumia vibaya, kikiwaka kinawaka kwako. Siku 7 hazitoshi, Tunakuomba Lubuva, tangazia taifa haraka kwamba utaongeza siku za kuandikisha wapiga kura na sio siku 7, ili Watanzania wote wenye haki ya kujiandikisha wajiandikishe, tayari kuleta mabadiliko katika taifa lao. Nimeshuhudia kina mama wanalala vituoni, nimeshuhudia kina baba wanalala vituoni. Tumeona kupitia vyombo vya habari wananchi wanalala vituoni kwa sababu zoezi la kuandikisha wapiga kura limekuwa ni adhabu kwa Watanzania. Na ni ombi la CCM, tunajua kwamba msiandikishe wapiga kura walio wengi, kwa sababu wapiga kura wapya wengi wanaunga mkono mabadiliko, na wakijiandikisha CCM wanajua kaburi ni Oktoba. Lubuva, wasikudanganye wenzio, huo mzigo na msalaba utaubeba mwenyewe. Tunakuomba uongeze siku za kuandikisha wapiga kura. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Tanzania, leo ni tarehe 24. Kwa mujibu wa katiba na sheria, uchaguzi mkuu unastahili kufanyika tarehe 25 mwezi wa 10. Leo ni siku 121 kufikia siku hiyo wanayoitamani wa Tanzania. Siku 121 Tume ya Taifa haijatoa ratiba ya uchaguzi. Tume ya Taifa haijatueleza kuna majimbo mangapi ya kugombea ubunge na uwakilishi. Tume ya Taifa haijatuambia ratiba kwa mujibu na tarehe. Hadi leo siku 121 za utawala wa Kikwete zimebaki. Mheshimiwa Kikwete, kama ulivyowaambia wajumbe wako Dodoma jana, wajiandae kisaikolojia, wajiandae kuachia madaraka ya nchi hii, kwa sababu Watanzania wako tayari kwa mabadiliko. Japo mnachelewesha uandikishaji wa wapiga kura, mnachelewesha kutoa ratiba ya uchaguzi, tunamtaka Jaji Lubuva haraka iwezekanavyo aliambia taifa ni lini tunakwenda kumaliza utawala wa Rais Jakaya Kikwete. Kwani Rais Jakaya Kikwete, waziri mkuu wake Pinda, makamu wa rais, baraza lake la mawaziri na wabunge wamechoka. Tunachoweza kuwasaidia ni kuwapumzisha, si ndio ndugu zangu? Zimebaki siku chache za watu hawa kuondoka katika utawala wa nchi. Ndugu zangu, amezungumza Mnyika, niliwaambia na niliwaagiza wabunge wote wa kambi ya upinzani Dodoma, hasa wale wa Chadema, hatuna sababu ya kuendelea kuganda ndani ya bunge wakati Watanzania watakaoleta mabadiliko hawaandikishi kwenye daftari. Tumetuma wabunge Ruvuma, tumetuma wabunge Mbeya, tumetuma Rukwa, Njombe, Singida, Katavi, Kagera, Singida wanakuandikisha leo na Dodoma. Tutaendelea kuwatumia wabunge wetu kuhamasisha na kuwaamsha Watanzania. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, naomba niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Dr. Willibrod Slaa. Napozungumza hapa, yeye yuko Karagwe anazungumza na Watanzania. Ninawaletea salamu za makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa Profesa Abdalla Safari. Napozungumza hapa, yeye anazungumza na wananchi kule Tabora. Mheshimiwa Lissu yuko Simiyu, waheshimiwa bunge wengine Dodoma. Tunapiga mzigo mpaka kieleweke. Safari hii hakuna kulala wala hakuna kula. Ndugu zangu Wakawe, tunatafuta uongozi wa nchi sio kwa sababu ni zamu yetu ya kula. Tunapotafuta uongozi wa taifa sio kwa sababu tuna nia ya kulipiza kisasi kwa watesi wa nchi yetu, ni kwa sababu tunaamini ule wakati wa kumrudisha Mungu kwenye utawala wa nchi umefika. Ule wakati wa kurudisha Zimetimia. Tunahitaji kuibadilisha serikali, tukarudisha matumaini kwa Watanzania wote, tukarudisha haki katika taifa hili. Na waomba wote walioko serikalini waone ni utaratibu wa kawaida kwamba Chadema tunaingia madarakani sio kwenda kumuumiza mtu yeyote. Tunakwenda madarakani kurekebisha makosa mengi makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingi sana ndani ya taifa letu. Askari wetu na vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wa umma, wakada mbalimbali, tunakwenda kubadilisha chama au vyama vinavyoongoza nchi. Hatuendi kuua mifumo ya utawala wa taifa letu. Tunamhitaji kila mmoja katika kazi hii, hata wana CCM ambao wanaona madhambi ndani ya chama chao. Huu ni wakati wao wa kutubu na kumrudia Mungu wao, Waislamu kwa dini yao na Wakristo kwa dini yao, ili kwa pamoja tumrudishe Mwenyezi Mungu kwenye utawala wa taifa letu.